Akieleza kamanda wa polisi mkoani Singida Bwana Geoffrey Kamwela amesema watekaji hao waliwaamrisha abiria kushuka chini ya basi baada ya kuvunja vioo na kuanza kuwasachi na kufanikiwa kupora simu, fedha za Kitanzania shilingi milioni 5, dola za Kimarekani dola 160,000 na faranga zenye thamani ya shilingi 20,000. Kufuatia tukio hilo, Kamanda Kamwela amewaomba wananchi na makampuni ya simu kushirikiana na jeshi la polisi ili kuweza kuwakamata watu ambao wamefanya tukio hilo.
Kufanikiwa kuvunja vioo vingi sana, na ndipo mmoja wao katika wale wavamizi akaingia ndani na abiria wote wakawa wanalazimishwa kuteremka na kuambiwa watoe pesa pamoja na simu, na kila aliyekuwa akiteremka alipekuliwa na kuamriwa alale chini. Basi hilo lilikuwa na abiria wapatao 51, na katika upekuzi huo walifanikiwa kuwapora abiria wapatao 21. Mikoba ile ya mkononi, pochi, simu pamoja na fedha taslimu.
Kwa upande wake, dereva wa basi hilo Bwana Ahmed Sefu amesema ghafla aliona majani barabarani na alipoangalia vizuri aliona kuna mawe makubwa mawili yakiwa barabarani na kushindwa kuyakwepa. Baada ya kugonga mawe hayo, magurudumu yote mawili ya mbele yalipasuka na gari ikasereleka umbali wa mita 100.
Kwa hiyo kuja kuangalia ni karibu tayari, mimi nikasaka kusudio langu nisimame ili tuangalie nini, kwa sababu mawe yenyewe walikuwa wameweka na juu majani hapo, wameweka na michanga kuonyesha kama ni bumps. Sasa kufika karibu tayari nikakuta ni jiwe, gari ilikuwa imepanda pande ya tairi moja ikabasti tairi nyingine ya pili ya kushoto, ndio sasa ikawa inayumba kupoteza mwelekeo, kuja ikaja ikaishia hapo.
Upande wa abiria na majeruhi wamesema waliona gari likipoteza mwelekeo na baadaye walisikia sauti za watu zikiwaambia washuke na watoe fedha na simu zao, lakini abiria wengine wametupia lawama kwa wafanyakazi wa basi hilo kuchukua abiria wa njiani wakati basi likiwa limejaa, na abiria hao inasadikiwa ndio waliokuwa wakiwasiliana mara kwa mara na watekaji.
Lakini hawa majambazi walikuwa na mastones barabarani, walipanga mstari wa mastones mengi sana, gari inapiga ikaanguka, ikataka kuanguka lakini haijaanguka, lakini ikisimama vizuri, wamekuja after 2 minutes, wamekuja na matochi na mawe na nini, wakaanza kugundagunda.
Njiani hapo kaka yangu, basi limeenda linapakia watu, yani utafikiri sio basi la kutoka nje ya nchi, yani utasema ni basi za humu humu zile za daladala. Basi imepakia abiria mpaka imefikia abiria wamekosa sehemu ya kukaa, abiria wao mpaka wanakuwa wanagombana.
Hela kwenye mfuko hapa mimi nilikuwa na dola 1900 ilikuwa kwenye mfuko hapa, na 70,000 ilikuwa hapa kwenye mfuko. Wakachukua hela hapa, wakachukua na hela hapa. Sasa nikaponyesha simu na passport ndio nimeponyesha, na viatu wamechukua.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 4, mida saa 4, saa 4. Ndio wanipiga rungu hapa na wakapiga na huku ng'ambo ya huku.
Naye mganga wa wodi ya majeruhi ya hospitali ya mkoa wa Singida Dr. Banuba Deogratias amesema walipokea majeruhi 19 waliokuwa na mipasuko na majeraha ya kupigwa na fimbo. Wameweza kuwatibu na kuruhusiwa, isipokuwa wengi wao hawana fedha kwa sababu ni raia kutoka nchi za Burundi na Kongo. Walikuwa wakisubiri kukabidhiwa kwa idara ya ustawi wa jamii ili wasaidiwe nauli za kurudi makwao.
Majeruhi 19 na wote hali zao sio mbaya, tumewahudumia. Wengi walikuwa na majeraha madogo madogo.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hichi cha Milade, wilaya mpya ya Mkalama, ni mimi Elisante Mkumbo, ITV.